Unaweza ukachagua ukatuachia mahali ili kusudi wageni wengine wawe wanakuja, na wanawake wa huku ni wakarimu. Kwa hiyo yote haya tunakuachia Mheshimiwa Balozi kwamba ujisikie nyumbani kweli kweli, na nina matumaini yangu utapata muda wa kuishi kwa muda kidogo hapa badala ya kuondoka haraka haraka. Nimekuona umetingisha kichwa, maana yake kweli umeshayapata ya hapa ni mazuri. Chato oye! Balozi Halfa oye! Nchi ya Falme za Kiarabu oye! Ndugu zangu, shukrani nimeshaitoa. Miradi mbalimbali ya maji inayotekelezwa na Wizara ya Maji, Mheshimiwa Waziri ameieleza, lakini pia maendeleo mbalimbali katika miradi ya shule hii ya msingi yametolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kweli kuna mabadiliko mengi sana. Nilipofika hapa kwenye miaka ya nyuma, nikaona na mimi niombeombe wa kutusaidia angalau kuweka hata darasa moja. Nimeshukuru kuona haya madarasa nayo yamekamilika. Ni matumaini yangu yatakuwa yameshaanza kutumika ili kusudi hata mkuu wa shule ya Chato shule ya msingi angalau anakaa na yeye kwenye kagorofa gorofa anavuta upepo. Lakini nimeambiwa shule hii ina wanafunzi wengi. Katika taarifa iliyokuwa ikitolewa ni karibu wanafunzi 3,000. Wavulana 1,000, wasichana 1,000 na ngapi. Shule nyingine ya kulea ya Mkuyuni 900 na kitu. Ukijumlisha toto ni watu 3,000 na ni shule moja. Nimefurahi kuona hii miradi ya majengo yanayojengwa. Nimefurahi. Nina uhakika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utayasimamia majengo haya kama ulivyosimamia ulipokuwa DC Korogwe. Kwa sababu ulipokuwa DC Korogwe ukipewa madarasa mawili kujenga, wewe unajenga matano kwa kutumia force account. Na hiyo ndio ilikuwa credit yako tukakupromote kuwa RC. Sasa baada ya hapa hivi tutakupromote uwe nani? Lakini hili nimefurahi. Lakini nimefurahi pia kazi mbalimbali zinazofanywa na wakuu wa mikoa wengine. Mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa wa Mwanza, tumesherehekea kule miaka 58, ilikuwa safi sana. Na wakuu wa mkoa maeneo mbalimbali wakishirikiana wabunge wao. Endeleeni kufanya hivyo kwa kuisaidia elimu ya Watanzania ili Tanzania tufike kwenye taifa lenye matumaini na taifa la kisasa. Ndugu zangu Wanachato, sina mengi zaidi ya kusema kama nilivyosema mwanzo. Ninashukuru kwa makaribisho makubwa sana sana. Nashukuru sana. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi namna hii. Lakini nawashukuru sana wageni wetu sana waliotoka maeneo mbalimbali, Mwanza, Dar es Salaam, kwa ajili ya shughuli ya msikiti pale na kwa ajili ya mradi huu wa maji. Lakini kwa wageni wengine tu pia ambao walifuatana na sisi katika shughuli ya mahakama pamoja na shughuli ya uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa zimamoto. Niwaombe Wanachato muendelee kuchapa kazi, muendelee kufanya kazi.